Moja kwa moja kutoka mikoa ya kusini, mtazamaji, na hapa napounguruma ni mkoani Lindi, kilomita 450 kutoka Dar es Salaam, lakini kilomita 108 kutoka hapa Lindi kuelekea Mtwara. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Leo unaweza kujiuliza nina jambo gani kutoka Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA, wala usipate tabu. Tunaendelea na mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo vinaangazia kazi inayofanywa na Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA, hasa katika sekta ya vivuko. Hapa mkoani Lindi kuna kivuko kinaitwa MV Kitunda ambacho kimekuwa kikifanya kazi ya kuvusha watu kutoka upande wa Lindi kuelekea Kitunda. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa zaidi ya milioni 800 kwa ajili ya kukifanyia ukarabati kivuko hicho ambacho kwa sasa kinafanyiwa ukarabati kule mkoani Mtwara. Lakini kipindi chetu kitaanzia hapa mkoani Lindi. Tutakujuza mengi ambayo yamefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Naitwa Beni Mwanantala, karibu tuungane mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu mtazamaji. Karibu sana. Leo TEMESA tupo Lindi. Mtazamaji, kama tulivyokujuza kwamba leo hii kipindi chetu kuhusu TEMESA kinaruka kutoka katika mikoa ya Lindi na Mtwara, ambapo tutakwenda kuangalia mwendelezo wa kazi ya kusimamia vivuko vilivyopo, vinavyojengwa, vinavyokarabatiwa, lakini pia kusimamia ujenzi wa miundombinu ya vivuko, kazi inayofanywa na Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA. Mtazamaji, ni kusihi tu, karibu tuungane mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mkoa wa Lindi ni mkoa unaopatikana kusini mwa Tanzania, mkoa ambao unashughulika na kilimo, ufugaji na uvuvi, mkoa ambao kwa kiasi fulani umezungukwa na bahari ya Hindi. Katika kuhakikisha wananchi wa mkoa huu na maeneo jirani wanapata huduma ya uhakika wa usafiri wa vivuko ndani ya bahari ya Hindi na kwa maeneo ambayo yanapakana na mito, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 800 kwa ajili ya ukarabati wa kivuko cha MV Kitunda ambacho kimekuwa kikifanya shughuli za kuvusha wananchi katika eneo la Lindi na Kitunda. Fedha hizi zinasimamiwa kwa ukaribu na Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA. Mtazamaji, tumezungumza na mkuu wa kivuko cha Lindi Kitunda, Fortunatus Mruke, ambaye kwanza ameanza kwa kumpongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha hizi kwa ajili ya ukarabati wa kivuko hiki.
Kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu kwa jinsi anavyotusaidia sana katika mambo ya vivuko na kuisaidia wakala kufanya ukarabati wa vivuko. Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya milioni 800 kwa ajili ya kufanyia ukarabati wa MV Kitunda, na hilo liwapa faraja wananchi kuona kazi nzuri wanaoifanya katika hii awamu ya sita, na wananchi wana matumaini na serikali yao kuwa sikivu, kuwajali. Kwa kweli wanafarijika kwa hilo. Kivuko cha MV Kitunda ni kina muhimu sana katika kuwasaidia wananchi kutoka sehemu moja kwenda nyingine, vile kwa ajili ya mambo ya kiuchumi, kuwasaidia wajawazito kwenda kuvuka, kwenda kujifungua, kusaidia vile kuweza kupata kiuchumi, kusafirisha mizigo na mali zao kwa ajili ya kwenda mahitaji yao maalum.
Kweli mama naona
Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia, tunapokuambia kwamba kivuko kina umuhimu mkubwa, hii ndiyo maana yake. Tazama wananchi wa mkoa wa Lindi wakivuka hapa kutoka hapa Lindi kuelekea Kitunda. Hili ni daraja linalotembea ambalo linavusha watu, mizigo na hata magari kama ambavyo unashuhudia mtazamaji. Hii ni kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tunaambiwa kwamba kivuko hiki nacho pia kilipata kidogo hitilafu, lakini Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA kwa kutambua umuhimu wa kuvusha wananchi katika maeneo kama haya wakakifanyia ukarabati haraka na kikaanza kutoa huduma, kikichukua nafasi ya MV Kitunda ambacho kwa sasa kinafanyiwa ukarabati mkubwa zaidi. Ninaye hapa meneja wa vivuko kanda ya Mashariki. Engineer, karibu sana bwana.
Asante bwana Ben.
Karibu sana bwana. Kwema?
Asante za kwema kabisa.
Naona bado tuko pamoja.
Bado tuko pamoja, tunaendelea kuijenga nchi.
Asante sana. Tumesikia kivuko cha MV Kitunda kinafanyiwa ukarabati.
Ukarabati mkubwa, ndio.
Tutakwenda kukiona Mtwara huko.
Naam.
Lakini hebu niambie pia, nasikia pia mmefanya jambo kwenye kivuko hiki cha MV
Ni kweli Bwana Beni, hichi ni kivuko MV Kilambo.
Ndiyo.
Hichi kivuko kilikuwa kinatoa huduma eneo la Kilambo na Moto. Ni kati ya vivuko vya TEMESA, vile vivuko ambavyo tunasema TEMESA ina vivuko 30. Hichi ni kimojawapo. Na eneo lake la kazi ilikuwa ni Kilambo na Moto, lakini kivuko hichi kilisimama kutoa huduma kule kwa sababu za kiusalama. Kilisimamishwa kutoa huduma, kwa hiyo kilikuwa kimepaki. Kutokana na kupaki kilikuwa kimeingia kutu, na tulipokuwa sasa tumefikia wakati wa kutoa kivuko MV Kitunda kwenda matengenezo, hao wananchi wangepata tabu. Kama tunavyosema vivuko ni daraja linalotembea. Kwa hiyo ilibidi sasa tufanye ukarabati wa haraka wa kivuko MV Kilambo kwa kurudia rangi pamoja na kurekebisha zile engine kwa sababu zilikuwa hazifanyi kazi. Kwa hiyo tulifanya hayo marekebisho kupitia kampuni hii ya DMG ambayo inafanya ukarabati wa MV Kitunda. Na leo kama unavyoona na unavyoshuhudia hapa, wananchi wanaendelea kupata huduma na kivuko chao cha MV Kitunda kama tunavyosema tunakwenda kukiona kiko kwenye matengenezo makubwa.
Wow, najua tutafahamu mengi mazuri huko Mtwara tunakokwenda. Lakini kwa sasa injinia, nipe nafasi nizungumze na wananchi.
Karibu Bwana Beni uongee na wananchi ili wao wenyewe watoe ushuhuda wa nini anakifanya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha wananchi wanapata mahitaji yao ya muhimu ya kila siku kwenye maisha yao.
Mtazamaji, kipindi hiki kikapata nafasi ya kuzungumza na wanufaika wakubwa wa kivuko hiki ambao ni wananchi.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuturekebishia hiki kivuko. Yaani tutakuwepo na uhakika wa safari kuja Lindi kurudi Kitunda.
Kwa kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya na hasa kuangalia wananchi wanyonge wa chini wanaoishi katika maeneo tofauti tofauti, kuweza kuwasaidia namna ya miundombinu ya kuweza kufikia maeneo yao haraka na kwa urahisi zaidi. Vivuko hivi vina msaada mkubwa sana kwa sababu mimi kama mimi nimeanza kuishi hapa muda mrefu, tulikuwa tunavuka kwenye magogo hapa. Tulikuwa tunavuka kwenye magogo, yani tunavuka kwenye vivuko ambavyo havina ubora na wala havina usalama. Lakini baada ya vivuko hivi kwa kweli tunafarijika sana, ni usalama wa hali ya juu ambao unatupata sisi katika kuvuka kwenda na kurudi katika maeneo yetu.
Mtazamaji, wanaofahamu umuhimu wa vivuko hivi ni wananchi ambao tunazidi kuzungumza nao hapa mkoani Lindi. Mzee wangu, habari yako bana?
Safi, habari za leo Fadha?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Omari Napunda.
Au unaelekea wapi huko?
Mimi naenda Kitunda.
Au unakwenda Kitunda sasa? Unavuka hapa.
Navuka.
Aha, Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kukarabati kivuko cha MV Kitunda. Unakijua kwanza?
Nakifahamu.
Hebu niambie umejisikiaje kwa fedha za Mheshimiwa Rais kutolewa kukarabati kivuko hiki?
Najisikia vizuri sana kwa sababu kutokana na mazingira ya huku kwetu Kitunda, wananchi wengi sana tunaishi huku, kwa hiyo tunapata usafiri mzuri kwenda na kurudi. Tunaenda Lindi, tunaenda Kitunda, tunakuja Lindi, tunaenda Kitunda. Kwa hiyo nasema kwamba amefanya jambo mzuri sana.
Mtazamaji, tumewasikiliza wananchi wa mkoa huu wa Lindi wakizungumzia umuhimu wa vivuko, lakini pia na kazi inayofanywa na Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA, wakimsaidia kwa ukaribu kabisa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwasaidia wananchi kupata vivuko vya uhakika. Twende sasa mtazamaji, tukakitazama kivuko ambacho kinafanyiwa ukarabati, kivuko cha MV Kitunda ambacho kilikuwa kikifanya shughuli zake hapa mkoani Lindi na kwa sasa kipo mkoani Mtwara. Kutoka hapa Lindi kwenda Mtwara kwa njia ya barabara ni kama kilomita 108 hivi mtazamaji. Tutazitumia mimi na wewe tukashuhudia kazi inayofanyika kule. Karibu sana mtazamaji, naitwa Beni Mwanantala. Karibu Mtwara, mkoa wa korosho, gesi na kiwanda cha Dangote, ambavyo vyote hivi vimesaidia kuchagiza ukuaji wa uchumi kwa wananchi hawa wa mkoa huu wa Mtwara. Katika mkoa huu ndipo kivuko cha MV Kitunda kinapokarabatiwa na kampuni ya Dar es Salaam Merchant Group, ambapo tumefanikiwa kuzungumza na meneja mradi wa kivuko hiki kutoka kampuni ya DMG, Mhandisi Michael Masambwa, ambaye anazungumzia kuhusu kazi inavyofanyika katika kivuko hiki.
Kitu cha kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru kwanza Dr. Samia Suluhu, rais wetu mteule, kwa kuwezesha mradi huu kuanza vizuri, na tunashukuru Mungu kwa msimamizi wetu ambaye ni TEMESA, mambo yanakwenda vizuri. Lakini nikirudi katika kazi ambazo tunazifanya hapa, kwanza kabisa tulianza na docking. Kwa Kiswahili tunaweza kusema kwamba tulianza kupandisha chombo kutoka kwenye maji kuja nchi kavu. Maana hilo zoezi tulishafanikiwa. Lakini zoezi la pili ni kusafisha mwili wote. Maana kwa kuna chaza kama unavyojua. Kwa hiyo tulikwangua wale chaza, lakini tukaja tukafanya sand blasting. Kama unavyojua mabampa au steel plate work ambazo ni marini, huwa tunafanya sand blasting ambayo hiyo unapiga ile steel plate kwa mchanga, kwa kutumia mchanga ili kuweza kutoa kutu yote na rangi zote za zamani. Kwa hiyo zoezi hilo tumelimaliza. Lakini kazi nyingine ni kuhusiana na hii milango ya kushushia abiria na kupakiza mizigo ambayo ni magari. Nayo pia inakarabatiwa, maana ilikuwa imeharibika vibaya. Kama utakavyowapitisha hapa, tunaanza kukarabati mlango wa upande wa kushoto, tutaenda na upande wa kulia, vyote hivi vinafanyika sambamba. Lakini vile vile hii sehemu ya kukaa abiria na sehemu inapokaa magari palikuwa pamechakaa. Unaweza ukaona sehemu ambazo zimebaki baki pale, yani zimechanika, zimetoboka na maanisha. Kwa maana yake plate zote za juu hapa tutazitoa na kuweka mpya kabisa ambazo ni kwa kiwango cha marine steel plate. Lakini vile vile kwa maana hiyo sehemu ya abiria nayo itatengenezwa upya kuanzia viti mpaka kile kibanda chao ambacho ndo kivuli chao. Ukija kuna kazi ya kuservice winchi. Winchi ni nzima. Kwa hiyo tutachukua, tutaweka wire rope ambayo ndo kamba ya kupandisha na kushushia huo mlango. Lakini vile vile kuna wire rope za nanga nazo pia tutazi replace, maana kwamba tutanunua mpya na kuziweka kwenye chombo. Lakini kuna kazi za umeme. Katika kazi za umeme kuna navigation equipment na communication equipment. Zote hizo ni mpya. Navigation equipment, communication equipment tunamaanisha kuna, endelea, okay. Kuna marine VHF radio ambayo ni fixed, tunaiweka pale kwa mwongoza chombo, na kingine ni marine radar ambacho kumwezesha kuona mbali wakati akiwa anakiongoza iko chombo. Lakini kuna GPS, kuna binoculars ambayo tutaviweka ni night vision na day vision ili kuweza kuona usiku na mchana pia. Lakini kingine kuangalia mfumo mzima wa umeme, kwa sababu umeme unatoka kwenye wheelhouse ambacho ndo chumba cha mwongoza meli kivuko mpaka kwenda kwenye engine, kule. Kingine ni kuhusu hizi taa, kuna TV hizo mpya tutazileta. Kwa hiyo mpaka tunamaliza chombo hichi kitakuwa ni cha kisasa, kitarudi kabisa katika kisasa kwa maana ya mwili na pamoja na vifaa vilivyokuwepo juu ndani yake. Kwa kweli tunamshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini kupitia TEMESA ambayo wanatuwezesha sisi malipo yanafika kwa wakati bila usumbufu wowote. Kwa kweli tunampongeza mama yetu.
Mama, Mama Samia, mama kipenzi cha Watanzania.
Mtazamaji, mradi huu umetoa fursa kwa vijana wa maeneo jirani ambao mbali na kupata kipato, lakini wanapata ujuzi wa kitaalamu kupitia mradi huu, kama inavyoelezwa na meneja mradi kutoka DMG Engineer Michael Masambwa.
Kwa uhakika, kama nilivyotangulia kusema, tunamshukuru rais wetu ni kwamba fursa hizi hazipo kwa professionals tu, hata kwa wale ambao hawana professional. Na maana gani? Tuna mafundi ambao ni welder, tuna mafita, tuna grinderman ambao tuna include kama ni watu 20. Lakini vile vile mradi unapofika Mtwara au hapa Msanga Mkuu, kuna mamantilie nao wanapata fursa hizo. Kuna vijana ambao walikuwepo tu hapa, tunaweza kusema ni wanafanya kazi tu, tumewapa kama casual labor, ambao hawa wanatusaidia. Mfano ukienda kuangalia kule kuna kusafisha matenki ambazo hazihitaji ujuzi wowote ule, lakini mwisho wa siku wao wanapata kipato. Kwa hiyo naweza kusema wale mafundi ambao tumewaajiri kabisa wako watu 20, lakini kuna wale by product ambao wanapata fursa kutokana na mradi kuwepo hapa nyumbani.
Kwa kweli wakala wa ufundi na umeme Tanzania TEMESA wameweza kuibadili Msanga Mkuu hapa Mtwara.
Kama ambavyo unashuhudia, mwingiliano wa watu umekuwa ni mkubwa kwa sababu ya uwepo wa shughuli kama hizi za ukarabati wa vivuko. Na hii ni kazi nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, Chifu Hangaya, mama mtekelezaji, mama mbunifu, mama mwenye maono, rais wetu. Hii ni TEMESA. Kwa mara nyingine tena, mtazamaji, tunaye mhandisi Lukombe King'ombe ambaye ni meneja wa TEMESA kanda ya Mashariki na Kusini, ambaye huyu tumezungumza naye kile kilichowaleta katika eneo hili la Mtwara ambapo kuna kivuko cha MV Kitunda kikikarabatiwa.
Tulikuwa tukikagua kazi ambazo mkandarasi anatakiwa kufanya ambazo zinahusisha uondoaji wa mabati ambayo yalikuwa yamekwisha oza kama ulivyoona tulikuwa tukipita na kukagua, na anatakiwa kubadilisha yale mabati yaliyooza na kuweka mabati mengine mapya ambayo ni marine plates, vile vile kurudia rangi kwenye kivuko, kufanya marine painting ili sasa kivuko chetu kiendelee kuishi katika ile miaka ambayo kivuko kinatakiwa kuishi. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa ukarabati wa vivuko vya TEMESA ambao unaendelea kwa mwaka huu wa fedha wa 22/23. Sambamba na ukarabati huu wa umbo la kivuko, pia mifumo ya uendeshaji wa kivuko hichi itafanyiwa matengenezo makubwa ili kukirudisha kivuko kwenye ubora wake na katika hali ya usalama kwa watumiaji wa kivuko hichi ambao ni wananchi wa Lindi Kitunda. Na gharama ya ukarabati huu mpaka sasa ni milioni 844. Gharama za ukarabati huu wa kivuko cha MV Kitunda. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya ukaguzi wa kivuko hichi, kazi ambazo zinaendelea kutekelezwa na mkandarasi wa kivuko hichi ambaye ni Dar es Salaam Merchant Group.
Mambo gani ambayo mmeyapendekeza kuhakikisha kwamba kivuko hichi kinakamilika kwa wakati?
Mambo tuliyopendekeza ni kwamba mkandarasi anatakiwa kufanya hii kazi kwa muda unaotakiwa. Ukarabati huu unatakiwa ufanyike kwa miezi 3, na sasa karibu mwezi mmoja na nusu umeshapita tangu aanze ukarabati huo. Kwa hiyo tumemwelekeza afanye kazi ndani ya muda, kwa wakati na kwa ubora ambao sisi tunaotaka kulingana na specification ambazo tumempatia mkandarasi. Kwa hiyo tumemsisitiza hilo, na ndio maana umeona tulikuwa tukikagua na kupima vitu mbalimbali ambavyo anatakiwa avitekeleze mkandarasi.
Kivuko hiki kitafanya kazi katika mkoa wa Lindi hasa maeneo yapi?
Hichi kivuko kinafanya kazi katika maeneo ya Lindi Kitunda. Lindi ni eneo la mjini Lindi pale, na linaenda upande wa pili wa eneo la Lindi ambapo kunaitwa Kitunda. Kwa hiyo kinafanya kazi kwenye eneo la Lindi Kitunda mkoani Lindi.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anasema kazi iendelee. Na unachokishuhudia hapa mtazamaji juu ya kivuko hiki cha MV Kitunda ni kwamba kazi inaendelea. Vijana wanachapa kazi wazalendo kabisa kama ambavyo unashuhudia. Na nikwambie tu ni kazi inayofanywa na ndugu zetu wa Dar es Salaam Merchant Group ambao hawa ndio wamepewa kazi hii ya kukarabati kivuko hiki cha MV Kitunda. Sasa unaweza kujiuliza mtazamaji, kwa hapa Mtwara tuna vivuko vingapi na vinafanya kazi kiasi gani kwa kuwahudumia Watanzania? Lengo ni lile lile la Mheshimiwa Rais kuwasaidia Watanzania kukuza uchumi wao wa mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Sasa ninaye hapa Engineer Andrew Haule ambaye ni manager wa TEMESA mkoa huu wa Mtwara, atuambie namna ambavyo TEMESA wanafanya kazi hii ya kusimamia ukarabati wa vivuko hivi. Engineer, karibu sana bwana. Karibu sana bwana.
Asante.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mambo yanaendaje bwana?
Salama, habari ya Asante.
Engineer, karibu sana. Hebu tuambie Mtwara tupoje katika vivuko kwanza?
Awali tunasema Mtwara tuna vivuko viwili ambacho ni MV Mafanikio kinachotoa huduma kati ya Msanga Mkuu na Msemo. Kingine ni MV Kilambo ambacho kinatoa huduma upande wa Kilambo na Moto na Msumbiji, mpakani na Msumbiji.
Mtazamaji, fahamu kwamba Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA wanasimamia miradi mbalimbali ya vivuko kila pembe ya nchi yetu kwa lengo la kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo kutokana na kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili kujiletea maendeleo. Mtazamaji, kabla ya kumaliza kipindi chetu cha kutoka hapa TEMESA, nikupe nafasi ya kushuhudia kivuko cha MV Kilindoni kilichofanyiwa karabati jijini Dar es Salaam na kampuni ya Songoro Marine na hatimaye kukamilika na kuingizwa ndani ya maji. Kivuko cha MV Kilindoni kikiwa na uzito wa tani 100, mtazamaji, kina uwezo wa kubeba abiria 200 na magari 10 kama ambavyo unakishuhudia kwa sasa. Ukarabati umekamilika ikiwa ni kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametoa kiasi cha shilingi milioni 294 kwa ajili ya ukarabati wa kivuko hiki.
Jicho la mama linaona mbali, darubini ya awamu ya sita inaonyesha mbali kukamilika kwa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Tulikuwa na kazi ya ukarabati wa kivuko MV Kilindoni ambayo imegharimu milioni 294. Ni hela ambazo zimetolewa na Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na hatimaye TEMESA, na baadaye moja kwa moja inaenda kuhudumia watu wa Mafia na Nyamisati ambao wanatumia kivuko hichi.
Miundombinu ya barabara hapa nchini, ujenzi wa vivuko mbalimbali.
Ukarabati huu umeanza tarehe 28 mwezi wa 12 ambapo mkataba ulisainiwa kati yetu na Songoro Marine, na umehusisha kazi kama unavyoona za kurudia rangi ya kivuko chote, na tulikuwa na steel fenders, vitu ambavyo vinazuia kivuko kugongana na kivuko kingine. Kivuko chetu hichi kinafanya kazi zake kwenye maeneo ya Mafia Nyamisati ambapo kinaegesha sehemu ya baji. Kwa hiyo kivuko kilikuwa kikigongana na baji na kikasababisha kuchunika kwa rangi kama unavyoona sasa. Tumeweka fenders za matairi pamoja na fenders za chuma ili kukizuia kivuko chetu kisipate uharibifu. Kwa hiyo tunamshukuru mama na wizara kwa kuendelea kutoa pesa kwa TEMESA ambazo zinatumika katika ukarabati huu. Kwa hiyo sambamba na rangi na fenders, kivuko hichi kimefanyiwa marekebisho ya injini kwenye mfumo wa upozaji. Mafia Nyamisati ni kivuko ambacho kinatoka Mafia kinakwenda Nyamisati na kinapita sehemu ya bahari na sehemu ya mto. Kwa sababu egesho la ninaloongea Nyamisati ni egesho ambalo liko kwenye mto Rufiji. Kwa hiyo kivuko kinapotoka Mafia ili kifike Nyamisati kinakwenda upstream na mto, yani kinakinzana na mto kufikia sehemu ambapo kinaegesha na kushusha abiria. Na ndio maana umeona kivuko chetu kimepata changamoto, na kutokana na kwamba ndio kivuko pekee cha TEMESA ambacho kinatembea umbali mrefu, kwa sababu kinatumia zaidi ya masaa 3 kutoka Mafia kuja Nyamisati. Na kama nilivyosema kinapita mazingira ya bahari kubwa na vile vile kinapita mazingira ya mto ili kiweze kufikisha abiria. Kwa hiyo tuko hapa leo tuna kikarabati na tumepata fedha kupitia serikali yetu pendwa ili kuendelea kuzingatia mambo ya usalama wa hivi vyombo vya majini.
Kwa hiyo kivuko kimekwisha kamilika ukarabati wake. Nini kinafanyika kwa sasa? Tunaona kuna mapira marefu yanaitwaje hayo na nini kinachoendelea hapa? Tueleze.
Kama unavyoona hizi ni airbag. Hizi airbag zinatumika kwa ajili ya kupandisha kivuko. Kivuko sehemu yake ya kutembea ni kwenye maji. Kwa hiyo kinapokuja nchi kavu kina minzi ya kuzifikisha nchi kavu. Kwa hiyo moja ya taratibu za kukifikisha nchi kavu ni kutumia hizi airbag. Na hizi airbag zinatumika kuingizwa chini ya kivuko wakati kinatolewa nje, alafu kinavutwa sasa na winch. Kama unavyoona kuna waya ambao umeenda kwenye winch moja kwa moja. Kwa hiyo kwenye kupandisha kinapandishwa hivyo kama unavyoona vivuko vingine viko hapo. Vimepandishwa kwa staili hiyo na baadaye vinawekewa stools ili kazi iweze kufanyika. Sasa unavyoona hapa tumetoa stool jana na tumeingiza zile airbag. Kama unavyoona hapa tunasubiri ujao wa maji. Leo maji yanajaa ikifika saa 9, saa 9:30. Kwa hiyo hizi airbag zinatumika kwa ajili ya kukishusha kivuko kwenye kina kikubwa cha maji na baadaye kivuko kinatoka chenyewe kinaelea kwenye maji.
Kivuko hiki mtazamaji, kama ambavyo unakishuhudia, kimewekewa miundombinu mbalimbali ili kukilinda. Kuna vitu vya kitaalamu vinaitwa zinc anode ambavyo kazi yake kubwa ni kuzuia kisipate kutu. Je, zinc anode inafanyaje kazi mtazamaji, na zipo ngapi ndani ya kivuko hiki? Mtaalamu huyu hapa anatueleza.
Zinc anode ni Kifaa ambacho kinatumika kuzuia bati la kivuko, hizi marine plates, kuliwa na kutu. Kama tunavyofahamu vivuko vyetu vinafanya kazi kwenye mazingira ya bahari, ambayo bahari ina maji ya chumvi, na kawaida maji ya chumvi yanavyokutana na vyuma huwa yanasababisha kutu. Kwa hiyo zinc anodes ambazo zimewekwa kwenye kivuko hichi kwa idadi ya zinc anodes 35 zenye gramu 10 zinaweza kuvuta ile chumvi ambayo inaweza kwenda kwenye marine plates ili isiweze kusababisha chuma kupata kutu na hatimaye kutoboka. Na ndio maana tumekitoa nje ya maji, na vyombo vyote unavyoviona hapa vimetolewa nje ya maji, vinafanyiwa ukaguzi wa zinc anode, na kama zimelika zinawekwa nyingine mpya. Na lifespan ya zinc anode inadumu kwa miaka 2 mpaka 3. Kwa hiyo ndio maana vivuko vyetu kila inapofikia kuanzia mwaka 1.5 mpaka 2 inabidi tuvitoe nje na kukagua na kuweka zinc anodes kama nilivyoongelea hapa, na zina area ambayo concentration area, ndio maana tunapata namba ya zinc anodes zinatakiwa ziwe ngapi.
Miundombinu ya barabara hapa nchini, ujenzi wa vivuko mbalimbali hapa.
Sisi tunashukuru kwanza serikali yetu kwa kutuamini na kutuendelea kutuamini, na tunaendelea kufanya kazi kwa uweledi mkubwa ili kuweza kuwasaidia wananchi wapate huduma inayotakiwa katika hivyo vivuko tunavyovitengeneza.
Na hatimaye mtazamaji, tukio la kuishusha MV Kilindoni ndani ya bahari ya Hindi limefika. Nikupe nafasi ya kushuhudia tukio hili. Karibu mtazamaji, Mambo Hadharani. Naam mtazamaji, hii ni kazi nzuri inayofanywa na Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA katika lengo la kumsaidia Mtanzania kufanya safari zake katika eneo moja kwenda lingine kupitia njia ya kivuko. Hapana shaka kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inaonekana. Kumbuka, unaweza kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kupitia YouTube, Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la @TEMESA Tanzania. Ndiyo, hii ndiyo maana halisi ya kazi inaendelea.
Kazi endelee, oh, oh, kazi endelee, mama, kazi endelee, kazi endelee.
Mtazamaji, tumeambiwa vivuko ni madaraja yanayotembea, na hii ni kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwasaidia wananchi katika suala zima la vivuko ili kukuza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja, mkoa na taifa kwa ujumla. Kivuko cha MV Kitunda kitakapokamilika kitakwenda kuwasaidia wananchi katika mkoa wa Lindi na Kitunda. Na hii ni kazi nzuri ya Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA. Nikwambie tu mtazamaji, usione vyaelea ujue vimeundwa. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Nikushukuru sana mtazamaji. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine.